Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Mnatamani mkutane hata na mnyama Simba?
Mimi nadhani kiratiba, nadhani haiwezi kutokea kwa sasa.
Ikitokea?
Haiwezi kutokea kwa sababu Simba na Yanga wanakaa kwenye mapote moja. Sidhani kama watakuwa na pote tofauti. Mimi nina imani tutakutana kati ya nusu finali au finali. Lakini kwenye hii hatua kati ya finali ndio hii finali. Kati ya nusu finali au finali, lakini kwenye robo kwa sababu zile timu ambazo zenye uwezo mkubwa zinakaa kwenye poti moja, bado nasikia mashabiki, unajua sio mashabiki wa Simba sio mpira. Yaani shabiki anakuambia kabisa mimi nataka Yanga robo finali. Angalia mashindano ndio inapopangwa, inapangwa vipi? Huwezi kuweka Simba na Yanga kwenye mapote tofauti wakati timu ambazo kwenye uwezo wa Tanzania zipo asilimia 50 kwa 50 au 70 kwa 50. Sasa ukisema tunataka Yanga, unataka Yanga hatua gani? Wewe cheza mashindano, fika hatua ambazo unataka. Yanga utaikuta tu. Na Yanga ipo. Yaani Yanga nchi itawahi kuwepo tu. Pale naja ya kuiomba. Na waiombe hivi hivi, lakini ndio kama unavyoona, sina mafuka ndio majani. Sio alipofurahia. Umesikia mtaja Mavunde pale. Amtaja Mavunde. Hakutaja Mavunde. Lakini Dodoma angefanya jambo lolote pale ambalo la kuwatoa Simba au kuwapata game ile kipindi cha pili mechi kama pato pato, wangalikuja kumtaja Mavunde, sijui Yanga inafanya hivi, lakini mwisho wa siku ameshinda, wanaisifia timu yao. Alafu kila mtu nasikia anataka Yanga, anataka Yanga, anataka. Kwani Yanga anataka mara ngapi?
Labda wameiona Dar es Salaam Africans kwa sasa ni unga.
Unga Yanga Afrika.
Wao labda wameiona ni unga, kila mmoja anahitaji kwa sasa.
Yaani nchi Yanga Afrika ikawe unga, nchi hii ikawe unga. Timu ambayo toka imeanza kukaa kileleni baada ya kuja Tanzania mpaka leo haijatoka. Wewe umeshaona Simba kama ameshinda kileleni? Umeshakuona msimu huu 25, 26 Simba sasa kileleni? Sasa wale mpaka ligi inaisha. Yaani wale makao wote kileleni mpaka ligi inaisha. Kwa mara ya kwanza na kupeni rekodi elekeni vizuri kabisa. Yaani msimu mpaka ligi inakwenda kuisha Simba hatogusa kileleni. Sio kwa siku moja wala sio kwa masaa. Huu msimu sio kwa siku moja wala sio kwa masaa. Hawezi kukaa kileleni kwa sababu kama walishindwa kukaa pale tunatoa sare tatu. Walishindwa kukaa kileleni pajapo kwa masiku, waje kukaa hii tena majeruhi wanarudi. Iko kitu hakiwezekani. Mimi nina imani kuna siku watalia. Unajua hawa ile siku ambayo Zanzibar Yanga yani walikuwa kidogo kwa performance yao ilikuwa chini, washaiona Yanga kama wanaiweza hivi kama timu ya kawaida. Tunakwenda cheza tarehe 3 mwezi wa 5. Tunakwenda kuwapoteza tena wale. Yaani Yanga hawezi kucheza chini ya kiwango mara mbili na mpinzani mmoja. Kwa hiyo game ilikuwa ya kwao, kama matokeo tukao wapate pale. Lakini tarehe 3 mwezi wa 3 ndio kuwachukua wale. Na baada ya hapo migogoro itaanza.
Eh?
Migogoro itaanza. Mimi nakwambia itakwenda kwanza migogoro pale kwa sababu sisi mwanzo ilikuwa kidogo tunashinda, lakini matokeo yetu yalikuwa down down hivi sawa. Tumerudi kwenye ubora, majeruhi wamerudi, tumeseta standard yetu, tuko sawa sasa. Wache waje.
Wache?
Wache waje, sio wao tu. Hata yule nani unamuita si mgesi, unamuita nani mwenezi wa Azam leo nimemsikia jana. Nataka Yanga. Na sasa Yanga mnaitaka mchezaji mara ngapi? Kwa sababu Yanga haijaanza jana, haijaanza juzi. Yanga ipo kila siku, umecheza nayo kwenye msimu huu. Yanga gani unataka wewe? Au tukawape timu B basi ya vijana waifunge. Kama wanaamua kuifunga Yanga. Yanga ile ifungike, Yanga ina mipango, Yanga ina wachezaji. Alafu wachezaji Yanga wameme chini tunaitaka tunaichukua kweli. Ile mechi ile mechi zetu sisi tunachukulia poa wale. Sasa hii hatuwachukulii poa. Yaani hatuwachukulii poa. Hii tunawachukulia kazi kazi. Mimi nakwambia tunawachukua bila shida yoyote.
Miongoni mwa swali ambalo liulizwa Engineer Hersi Said kuhusiana na swala zima la uwanja, mikakati kama inaonekana watu wamenyamaza kimya hivi, hakuna kinachoendelea mpaka hivi sasa, lakini jibu lake lilikuwa moja: wakati upo na wakati ndio utaamua. Dar es Salaam Young Africans viongozi wake wakishapanga jambo inaonekana limeenda moja kwa moja, hawarudi nyuma.
Nadhani kama kuna mtu ambaye anafuatilia interview za Engineer Hersi utajua Yanga ana kiongozi wa aina gani. Yaani kama kweli uko timamu chako kinauelewa, utajua Yanga ana kiongozi wa aina gani. Ni kiongozi ambaye ukimuuliza swali anauliza swali, anakujibu swali ikiwa yeye anajiamini, hapa najibu hivi, najibu hivi. Hatuna kiongozi ambaye anakurupuka anatoa kadi tarehe 27, kumbe tarehe 27 hata mfumo wenyewe wa kadi haujajulikana. Mpaka sasa hivi bado hajajua hiyo katiba yenyewe inatumika katiba gani, ile ya bosi Mo au hii katiba ambayo waziri wa michezo Makonda. Hata ukimsikiza engineer pale amekujibu kabisa kabisa kwamba kila kitu kinaenda by step by step by step by step. Tukifika hapa tunafika hatua hii, kama jambo linakuja, hatukurupuki. Tukikurupuka hivi kutoka mbele tena ndio kusema engineer amekurupuka. Yule ni kiongozi ambaye anajua anaendesha watu ambao wanajielewa, sio watu ambao wa kuyumbisha tu, leo hili kesho hili, huyu mwenyekiti, huyu mkurugenzi. Yanga iko hivyo. Kwanza nikuulize swali moja, hivi rais gani nchi hii anaongoza kwa interview za kisomi wa vilabu?
Tuvute profesa.
Rais wa shirikisho hawezi kufanya interview kama zile. Mchukue rais wa shirikisho kampeleke pale TBC, mwambie kaa hapa uelezee mpira.
Mwambie akaweze mpira. Sio ya kiongozi kweli wa mpira. Yaani sisi Mwenyezi Mungu ametujalia tuliumba yumba baada kutoka Msora kutoka kwenye mabadiliko mwekeni kijana mwenzenu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwenye idara ya uongozi haina shida. Shida tunayo wana Yanga wenyewe kuto kuunga mkono katika vile ambavyo viongozi wanavitaka. Tulipe kadi na Yanga wako chini kulipa kadi, walipe kadi ili kiongozi wetu afanye kazi ambayo moja kwa moja sisi hatuja kutupa matunda. Sababu Adafi ana kila mipango anafanya, lakini kila anachokitegemea nyuma yake huku akitokei. Msingi wa Yanga ni wanachama ili klabu yetu isonge mbele.
Tumemsikia alikuwa akizungumzia swala zima la Damaro Camara na hatimaye inawezekana ishu ya Damaro ikawa ameiua rasmi, ni muflisi hoja.
Hoja imeisha. Na kumbuka sasa kusema kwamba ile hoja imeisha kwa sababu Yanga Afrika nilikuwa sioni kama kuna kiongozi ambaye anaweza kwenda kumchukua mchezaji ambaye sio Mtanzania afu acheze kwetu kama Mtanzania. Jibu amejibu simple kabisa. Anasema Damaro uraia hajapata kwetu. Damaro uraia amepata Singida. Na ndani ya mwaka mzima anacheza kama Mtanzania. Sisi tuko na mahitaji naye tukaenda kuulizia, tumemchukua kama Mtanzania. Sasa 15 anapata wapi? Na maana kama kuna kiongozi ambaye atasema mimi naenda tena kasi, basi kiongozi wetu atakuwa punguani huyo, hajielewi huyo. Kwa sababu anakuambia kwa kama sema kwanza mtuombe radhi. Nyinyi waandishi ambao mnaangalia ile pale, baadhi ya waandishi kwamba yule sio Mtanzania, watakiwa Yanga Afrika watuombe radhi, kwa sababu tuingiza katika sehemu ambayo Yanga Afrika hakutakiwa kutajwa. Sisi kama Yanga Afrika tumejua mchezaji kutoka Singida kama Mtanzania. Kwa hiyo sisi swala la kesi ya Damaro wanajua wao. Sisi kama Yanga Afrika tumwambia endelea kutwanga game. Kila mechi mwana ana perform. Sisi tushamaliza ile habari. Tena kitambo sana. Ndio hata kwenye kesi tulikwenda. Unaona kuna kiongozi wa Yanga choma mafuta kwenda kwenye kesi. Sababu anajua mchezaji ambaye amechukuliwa kwa Kitanzania na kama mtu wake nendeni mamlaka ya nchi ambayo amempa nida yetu, amempa pasipoti yetu, wao ndio kwenda kujibuni huko. Lakini sisi kama Yanga Afrika sasa kwetu limeisha hilo.
Yeah, limeisha hilo.
Limeisha hilo, halina shida yote. Limeisha hilo.
Eh?
Hakuna jambo lingine pale. Wacheze mpira kama anaweza aitoe Yanga kileleni upande wao. Alafu tuone kwamba wacheza mpira wanaweza kucheza hiyo mechi.